Shida na raha, tuvumiliane mami, kidogo nachopata kitatufikisha mbali. Usilie mpenzi, utaniumiza wangu mtima. Tulipoanza penzi, tukawa twaitana, nikilala hani, nikiamka baby.
Sana kwa show ya leo. Mi majina naitwa ELVO Silencer YouTube. Ukiingia Instagram bado ni ELVO Silencer. Mi ni mzaliwa wa hapa Nairobi, mzaliwa wa Kangemi. Kwanza mostly watu wanasemanga ni slum, lakini mi sionangi venye iko slum, juu nimeizoea kama mtaa yangu ya nyumbani.
Ya nyumbani.
So leo tunataka tukue na hii show ikuwe moto, ikuwe moto. Muweze kusikiliza vibao zangu zenye nimeachilia pale YouTube na zinginezo zenye zinakuja zile moto moto.
Okay, asante sana ELVO Silencer. Maybe nikuulize swali tu. Aya, usanii ulianza lini?
Usanii ni kitu yenye nimekuwa nayo toka utotoni.
Yeah.
Toka utotoni nimeshinda nikidream kuhusu ndoto yangu ya usanii.
Yeah.
So ni kitu yenye nimeanzia pale chuoni.
Yes.
Hata nikiwa pale chuoni ungepata na participate kwa hizi festival music nini, na participate ndani, tunaenda mpaka tunaenda finals kwa competitions.
Yeah.
Yeah.
Kwa competition ya shule, sio?
Competition ya shule ya.
Na kwa mashows ushaenda mashows? So kupiga show mahali au vipi?
Yeah, show kuna zile zenye nimeattend, hata kuna zile zenye nimeupdate pale YouTube.
Yes.
Ukiingia utapata kuna mingi zenye nimeattend kwa show hapo, nimepiga show hapo.
Yeah. Yeah. Okay, wewe mzaliwa wapi kwanza?
Mimi mzaliwa wa Western part of Kenya.
Wapi pale exactly kwenye
Oh, unataka tu ujue pale tu exactly penye
wapi kwenye county? Okay, Western unajua ni kubwa. County gani?
county. Mimi ni mtu kutoka Vihiga County, yani in short ya
Vihiga County. Wale Kakamega North ama Central?
Kakamega Central, Central, yeah.
Kakamega Central. Okay, sawa, turudi kwa usanii. Nini huwa ina inspire kuwa siku fulani utafika mahali fulani, ama nani huwa role model wako ama inspiration wako? Mwenye huwa ukimwona tu hivi unasema wallahi siku moja nitakuwa kama mtu fulani, nitakuwa nani, nitakuwa big sana siku fulani.
Mi mtu mwenye uniinspire sana, ukiangalia kaa huyu jamaa ni mtu wa kujituma sana. Otile Brown huyo nashindanga nimesema sana, huyo anani inspire sana Otile.
Yeah.
Hata kuna venye natamani sana hata akiweza pata, yani kuna venye nataka sana tufanye na yeye muziki, tuachilie na yeye muziki hata ikiwa tu ngoma moja.
Yeah. Okay, sawa. So Otile Brown akija hapa, unaweza mwambia nini?
Otile Brown akija hapa, kwanza kitu ya kwanza yenye nitamwambia, nitajiintroduce kwake na nimwambie kama anaweza nikubali tu anipee ile chance.
Yes. Yes.
Unajua tena sisi upcoming artist kuna challenges zenye tuna face zinakuwa ni mingi hapa na hapa.
Yeah. Yeah.
Producer bado kuna venye mnasumbuana nao kidogo hivyo sasa, lakini mpaka nimwelezee venye tunaweza kufanya naye hata mashow aweze kuniconnect hivyo.
Yeah. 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 So unaomba collab naye.
Naomba collab na yeye hata na
So in short ni collab unataka and then akushike mkono pia, si ndio?
collab alafu aweze kunishika mkono tuweze kufika mbali na yeye.
Yeah, sasa ni maybe nikuulize sababu ngoma za Otile ni za kimsongaje love songs.
Yeah.
So mtindo wako wa ngoma mtindo wa aina gani?
Mtindo wangu wa ngoma mi ni ule mtu nacheza secular.
Yes.
Mostly ni zile yani challenges zenye tuna face.
Yeah.
Kuna challenges zenye tuna face hapa, challenges mob zenye unapitia.
Yeah.
Ukiweza hata tazama hiyo ngoma yangu ya kwanza hiyo Kichini Chini, utaona challenges zilikuwa mingi.
Yes. Yeah.
Kuna ile venye nilikuwa naona venye hali inabadilika, so naenda na venye vitu zinaendelea kubadilika, ndio hivyo na nachora ngoma.
Yeah. Yes. Okay, so hiyo ni challenges. So nikuuliza, tukirudi kwa challenges, si ndio?
Yeah.
Umesema about challenges. Challenges gani zenye una face na venye huwa unazihandle? Tajia challenge moja ambayo umeipitia na umeweza kuihandle ama bado unaihandle.
Na njia gani unaweza kuzihandle?
Challenge moja yenye nimepitia, challenge moja kuna kama yani unapata maybe umeenda studio, umerekodi ngoma na umesema kuna expect by hii date fulani hii ngoma iweze kuwa imeachiliwa.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Imeachiliwa.
But utapata hiyo ngoma imekawia, producer anakuambia kazi imekuwa mingi, ukienda leo wanakupatia kuja next day, next day, hivyo hivyo mpaka unapata mwaka imeisha na bado hata ile project mjamaliza.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hiyo kitu ndio huwa inanisumbua, but ni ilikuwa imenisumbua hivyo, na kuna venye
Sawa. Challenges unazihandle aje?
challenge nazihandle ka maybe saa kama unapata producer mmesumbuana na yeye, kama because huu mwingine tumesumbuana naye, so ilibidi nijaribu kubadilisha producer juu wote unajua hawezi kuwa the same.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kupata huyo mwingine, so huyo mwingine tumeanza kuflow na yeye vizuri, huyo so ndio mwenye naweza endelea na yeye.
Yeah. Yeah. So unaona ako sawa, si ndio?
Huyo saa naona ako sawa kabisa, haina shida.
So at least challenge moja umeweza kuihandle, si ndio?
Nishai handle.
So producer umempata.
Producer nimempata.
Anaitwa nani? Tumsifie pia.
Producer, big up DJ, Dr.
Anaitwa nani?
Case. Anaitwa Dr.
Dr.
Case.
Case.
Dr. Case tumetoka far by the way.
Yes.
Lakini mi nakuanga nimekutambua sana sana.
Sana. Sawa, Dr. K mahali huko. Anaitwa Elvo the Silencer, anakutambua sana, kazi yako iko poa. Of course tuna hope kuona soon, very soon tunakuja kutembelea. Au vipi? Anaitwa nani?
Ana Dr.
DJ Dr.
Case.
Keys. Okay, sawa. So baadhi ya wasanii wa Kenya ambao unawajua, si ndio?
Yeah.
Wengine maybe wanaimba secular song, gospel, songs zile zingine wanaweza. Okay, kwa baadhi ya wasanii ambao unawajua ni wasanii wa Kenya ambao wanaimba secular songs, love songs, any music ya Kenya. Ni msanii mgani ama msanii yupi ambao umeona kwako wewe ni msanii ambaye ako juu sana, ako dope sana ukimwangalia kimuziki yani, ama ni star yani, ni star kwako, ni star kila mahali?
Kimuziki. Ni star. Huu kijana mwenye amekuwa tena star si mwingine kama si Bahati, yani mtoto wa mama.
Yeah. Yeah.
Mtoto wa mama by the way anani inspire sana tena venye yeye siku hizi unaona venye anaachilia hata ngoma, ukiangalia leo anatoa ngoma, kesho anatoa ngoma.
Yeah. Yeah. Yeah.
So tena yeye anani inspire sana hapa Kenya, yani venye anacheza muziki zake.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na kwako wewe mwenyewe ligi yako ama level yako unajiona uko aje?
Level yangu najiona siwezi let down sana ama nijilete juu sana.
Yeah. Yeah.
Level yangu iko safi kabisa.
Yeah.
Si unajua hata mtu ukianza huku anzia huko.
Yeah. Okay, unasema level yako iko aje?
Level yangu iko fine kabisa cause unajua hata lazima kitu ukianza huwezi anza tu mara moja na ukue juu.
Yes. Yeah. Yeah.
Lazima uanzie chini na ukuwe unaenda step by step.
Step by step.
So nakuja pole pole tu.
Yeah. Pole pole. Okay, mimi kwangu vile nimesikiza muziki wako Nivumilie. Umesema ingine ni chini
Ingine inaitwa Kichini Chini.
kichini chini.
Yeah.
Hizo ngoma ukitia nguvu kidogo ama push kiasi. Okay, mi naona in the next one year ama 2 years wewe ndio tutakuwa tunasikia Elvo the Silencer, Elvo the Silencer kila mahali. Sawa?
Yeah.
Sio tia tu mkazo kidogo tu kidogo, push kila siku kila siku kila siku, sawa?
Sawa.
Sababu wasanii wanakutambua, watu wanakutambua kule nje, wanatambua ngoma zako. Nivumilie. Unasema nivumilie, anaambia mpenzi akuvumilie.
Nivumilie.
Ni mpenzi wako ama ni
Hiyo ngoma ya mama wa kwangu.
mama wa kwako?
Mama wa kwangu yani.
Yeah.
Kuna maybe anaweza fika mahali, unajua challenges ziko, life iko na challenges.
Yeah. Sana.
Maybe itafika mahali upate kuna challenges mob, venye hii corona imekuja hivi, imeaffect vitu mob.
Yeah. Yeah.
So maybe umekosa do na mama ameona, hey, huyu mtu nikaa sasa hana do hivi, maybe umesimamishwa kwanza job.
Yeah. Yeah.
So anaona, wacha nitoke huu jamaa niende kwa msee mwenye ako na hela mingi.
Uh-huh.
So ndio najaribu kumwambia ingawaje hali yetu imekuwa ya kichini.
Yeah. Alright, so according to wimbo zako zenye umeimba zile Nivumilie, chini chini chini, is it a real situation ama ni wimbo tu umekaa chini ukafikiria?
Niona kama ngoma ya kichini chini, hiyo ni real station.
Yes.
Real station ukiangalia ngoma ni mingi zenye Chora verse mingi zenye ziko hapo zinaongelea real situation venye life imekuwa ikinipeleka.
Yeah. Yeah.
Unapata maybe umekumbwa na hii shida, kuna tena exact hii after hii ingine inafatana hivyo hivyo, so hiyo inakuwa ni real situation.
Yeah. Ni ile situation ambayo umepitia.
Yeah, real situation nimepitia ya life na yenye naendelea kupitia.
Okay.
Yeah.
So unaweza ambia aje wale wenye hawajapitia kwa situation kama hiyo?
Wenye wanajua wamepitia kwa situation kama hiyo.
Yeah, sababu ni wengi maybe mtaani umejua vijana ni wengi na mapenzi umejua mapenzi inatesa yani. Unaona? Unaweza waambia aje?
Unaweza waambia tu hii ni kujiaccept tu na kung'ang'ana nayo, kung'ang'ana venye usifike mahali maybe atuseme na give up juu ya mapenzi ama nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hakuna kitu, hata shida zikiwa zimekukumba aje, jaribu kung'ang'ana hata upate ile suluhu, unaweza suluhisha hiyo problem ya yenye unajipata maisha.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Juu ya mapenzi ya.
Yeah, juu ya mapenzi, lakini si ati unajiachilia kwa mapenzi vile vijana wetu wanajiachilia kwa mapenzi, unaona mpaka visa zimejaa, unasikia huu amemuua mpenzi wake, amempata na mwingine.
So, okay, tuna Yeah.
So vitu kama hizo vijana tujaribu kuavoid hizo situations zimekumba hii nchi yetu sana sana.
Yeah. Sana. Okay, imebakia siku chache tu tuelekee msimu wa ama siku ya wapendanao. Intro
Valentine's Day.
Valentine's Day. Okay, unawaambia nini wapenzi ama mpenzi wako ama uko na nini ya kuambia yani mafans wako watarajie nini ama kukoaje?
Hey, mafans zangu mi nawaambia tu yani wa celebrate hii festival vizuri, waoneshe mama mapenzi venye unampenda, hata kaa una do nunua, hata kaa ni kamaua kamaua tu, hata kaa ni kachwani kaso, huwezi kosa, pelekea mama na atafurahia.
Yeah. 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 Yeah.
Si lazima tukue na kitu kubwa ndio mama afurahie.
Yeah.
Alafu tu celebrate hii mambo yetu ya mapenzi, Valentine Day, tujienjoy na tukue safe.
Yeah. Yeah.
Remember, usijiachilie tu kwetu mtu wa kujiachilia achilia nini, hapana.
Juni Valentine.
Juu ati ni Valentine na uanze kufanya maybe makosa nini, mistake, maybe umefanya hivi umefanya hivi, hapana.
Yeah. Mistake.
Ama unaharibia mwingine, hapana.
Ah, hapana.
Yeah.
Okay, wewe na mpenzi wako siku ya Valentine unampeleka mahali ama mtapiga tu story kwa nyumba?
Hey, hiyo swali bro.
Noma.
Hey, hiyo swali no, noma noma, lakini siwezi mkosa kumpeleka mahali ama hivi, hata nitampeleka hata kaa ni ka walking hivi, tuzunguke kiasi hivi, then tu turudi, kuliko hata nishinde nimekaa tu kwa nyumba the whole day.
Noma, eh. Yeah. Yeah. Yeah.
Sisi hata nijaribu kumuonesha yenyewe ndio nakupenda, unaona.
Yeah. Na men's conference una join ama?
Main conference
Yeah, men's conference una join ama wewe ni ule utabaki kwa nyumba ukiwatch, utabaki kwa nyumba ukiwatch Zora?
hiyo ni lazima, eh? Ah, hapana hapana hapana, mi si msee wa Zora bwana. Zora inapendwa na hawa watoto wadogo wadogo.
Eh.
Unajua sisi sasa men's conference lazima ni attend.
Eh.
Hata nikishakuwa na mama kiasi hivi, ikifika masaa kiasi hivi, hata na yeye anaweza baki hapo na mimi ni attend men conference, hiyo ni lazima.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay, Valentine Day kama wewe msanii,
Yeah.
nini unatupea ama tusubiri nini hiyo siku ya Valentine? Ama umejipanga aje Valentine Day?
Hii siku ya Valentine's Day maybe tu yani tuseme maybe ka gift kenye nitakuwa napea dem yangu katakuwa ka surprise kenye mtakuwa mnatazama pale YouTube.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Okay, asanti.
Yeah.
Okay, sasa tukaribia kumalizia show ama kufunga show.
Yeah.
Maybe una jambo tu nataka kuambia mafans wako. Unasema siku moja nikipata nafasi ndawaambia kitu fulani na fulani.
Yeah. Yeah.
So tunakupea nafasi. Nafasi ndio hii. Jitambulishe, uambie wewe ni nani sasa real, wewe ni nani, sawa?
Real, yeah.
Ya, na uambie ni nini umewapangia kesho ama next month. Ama mwaka huu umejipangaje? Umewapangia nini?
Yeah, kama kawaida venye nimesema mimi YouTube kwanza kutaka kujua nini media zangu, YouTube ni ELVO Silencer, IG ni ELVO Silencer, bado Twitter ndio nimebadilisha najiita
Yeah. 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 Oh.
ya Twitter ndio nimejibadilisha najiita Elvo Msafi 254. So kitu yenye natarajia hii Valentine by tuseme by next month.
Yeah.
Next month kuna kibao mpya naachilia. Hiyo kibao inajiita Heri.
Yeah.
Inajiita Heri, hiyo kibao yenye nitakuwa naachilia next month.
Yeah. Yeah.
So mkae rada sana muitegee na itakuwa moto.
Yeah. Noma.
Na kama kawaida, jaribu hata kupiga hata kaa ni support, ingia pale YouTube, angalia ELVO Silencer.
Yeah. Yeah. Yeah.
Watch ngoma zangu pale, subscribe, comment.
Yeah.
Tushikane at least ndio tuweze kufika far.
Yeah. Okay, asante.
Yeah.
Then ELVO the Silencer. The Silencer inamaanisha nini? Unajua si silencer tunaisikia kwa bunduki, bunduki ndio silencer. Umeona?
Yeah.
Tunajua kusilence mtu maybe amenyamaza.
Yeah.
The Silencer, mbona jina Silencer?
Hii Silencer as in venye nimesema si silencer ile ya bunduki venye unasema bro, lakini hii jina Silencer, Silencer ni yani ni ule kijana, hii jina alibandikwa pale chuoni.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Huu ni ule kijana mwenye ungepata akiwa darasani, yani ule kijana sijui kama ushaiona watu kaa hao.
Watulivu.
Yani hawananga maneno mengi.
Yeah.
Maybe amekaa hapo darasani ametulia tu ni kusoma polepole, akijaribu hata kufikiria mistari zake kwa akili hivyo polepole, mwenye hana maneno mob.
Yeah. Uh-huh.
So hiyo jina Silencer venye alikuwa mtulivu hiyo chuo, ndio vijana wakaanza tu kumuita Silencer, Silencer, Silencer hivyo.
Yeah. Silencer.
So ikakuja tu trending hivyo na ikakuwa tu publicly ELVO Silencer.
Yeah. Elvo. Mm. ELVO the Silencer.
Yeah, ELVO the Silencer.
Okay, sawa sawa. So mwaka huu umesema mwezi huu ama next month umesema unatuachilia?
Nimesema next month.
Next month.
Next month nimesema kuna kibao naachilia inajiita Heri.
Heri.
Eh.
So tutegee.
Tegeeni hiyo Heri itakuwa kali.
Noma.
Kali kama moto pa.
Sa mimi lazima kama fans wako wa kwanza nisha subscribe kwa channel yako.
Eh, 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 eh.
Sawa. Na ngojea ikuja tu hivi comment yangu pale chini. Sawa.
Immediately.
Immediately.
Eh.
Immediately, sawa.
Sawa sawa.
Kuna jambo lolote maybe unaweza ambia mafans wako tena maybe umesahau?
Jambo lenye ningependa kuambia mafans zangu, mimi nawaambia bana, manzee mafans zangu mimi nawatambua sana.
Sana.
Unajua tena bila support yenu siwezi kuwa nimefika hapo penye nimefika.
Yeah. Uh-huh.
So nawashukuru tu.
Mm.
ELVO the Silencer. Hidden Talents.
Dr. K.
Nikijaribu hili na lile, mwenzio sifanikiwi. Dadake mama nao kamwendea mwishowe kaaga, nikipanga kwenda laya bado mwaniende kichini, na ndugu yangu masikini mmemfanya chizi mtani. Wanadamu nye hamridhiki na ya kwenu, mwanadamu kuharibu yangu haikuongezi wewe. Wanadamu hao achana nao,
Watakuendea kichini chini,
mtegemee Mola akupe makao.
yeye mwaminifu na sio.